Ngogoyo aliniambia ati yeye hana haja na kura ingine, anahitaji tu ya Wakikuyu atashinda. Nikamwambia utajua hujui wewe. Si ndio? Kwani Kajiado ni ya kabila moja? Eh? Lakini mjue hamtaachwa nyuma. Hata watu wa Kajiado North hawataachwa nyuma. Watu wa Kajiado South hamtaachwa nyuma. Si ndio? Msifikirie ati sababu mbunge ameenda Segemnege wa Munyoro ati sasa hamtapata maendeleo. Kwanza mko na mama wa nguvu. Huyu mama women rep wenyu ni mama wa nguvu sana. Na hawa wabunge mnaona hapa, hawa wamefuatilia. Huyu Sunguya amefanya ofisi yangu, naibu wa rais, wacha nimshtaki tu, sababu ni jirani, anatake advantage, atokangi kwa ofisi yangu. Mimi nikitoka bunge nikipita ile njia ya nyuma, amepitia mbele, na unajua ni mrefu, ako na mguu inatembea haraka, nampata amekaa kwa ofisi. Ananiambia ati sijui kula ya maziwa haijatosha bado, na kwa kula zote ndiye amechukua mingi. Alafu upata Kanchory. Huyu unajua ni mpole, anaongea kwa upole, unajua ile barabara. Maimai anakuambia ati hii barabara inatushikanisha mimi ya Mashuru inatoka Kajiado sijui kwenda wapi. Hii ya Mashuru ilikuwa rais ndiye alitusaidia akiwa deputy president, sasa imepata mashimo. Nataka tu upigie rais simu na waziri wa barabara. Sasa nauliza unataka nianze na rais ama waziri? Anaambia anza na rais alafu tuende kwa waziri. Ili barabara ya Mashuru irudi vile rais aliwasaidia akiwa deputy president itengenezwe. Na ni hawa wabunge wenyu Kanchory na Maimai ambao wanafanya hiyo juhudi. Mambo ya soko, zile soko huyu mama amefuatilia. Hata nilikuwa naona ile ya unaitwa ni Rombo, mko na soko Rombo, Isinet ambayo ilikuwa imekwama kidogo, iko 30%. Ni kazi ya huyu Lea, ni yeye amekuwa akifuatilia. Na nilimwambia Lea, usizubae. Ukiona mbunge ameenda kazi ya kuuza mashamba na kufuatana na Wamunyoro na waweke mitego, wewe usingoje ati watu wa Kajiado South wawekewe mitego ama watu wa Kajiado North wawekewe mitego. Panga maendeleo yao. Affordable housing mama anafuatilia za Ngong, za Rongai, Maimai tuliongea naye mambo ya, na tukaongea na PS Kitengela, Si unajua Katoo ako kwa rais. Sasa tukikosa rais tunapigia Katoo, ero. Ama nyinyi hamjajua Katoo ako hapo? Sasa anasaidiana na viongozi ili tufanikishe yale mambo tuliwaambia. Lakini unajua wakati ulitusaidia, huyu naibu wa rais amewaambia ni yeye alikuwa chief agent. Kabla ya kufika uchaguzi kuwa chief agent alikuwa ni karani. Unajua yeye hakuwa anasimama kiti yoyote. So tulimfanya karani wetu kwa team ya Kenya Kwanza. Ile mikataba yote, county charters, economic charters, na kuchora na kuandika manifesto, huyu naibu wa rais ndiye alikuwa anatusaidia akiwa kwa ofisi amejifungia. Alikuwa anajifungia kwa ofisi siku mzima, hata tukaona ameanza kuwa mweupe kidogo, tukamwambia saa ingine toka unaota jua kidogo. Na hiyo kazi, those economic charters, tulikuwa tumeagana, rais akichaguliwa, atakaye kuwa naibu wa rais wake atashika hizo economic charters county by county, akae chini na wakazi wa county by county, waanze kufuatilia kazi, kupanga vile kazi ya kila county itaendelea. Lakini nyinyi mnajua miaka miwili imepita, badala ya kufanya hiyo kazi ya economic charters hii tunafanya hapa leo, na nikushukuru naibu wa rais sababu umeanza vizuri. Within 2 months ya kuwa kwa ofisi umeanza kukutana na counties to review the economic charters. Tulizunguka Kenya mzima, tukaja Kajiado. Hayo mambo naibu wa rais anasema mambo ya ngozi, tukaongea, rais akawaahidi. Tukaongea mambo ya ng'ombe, kilimo ya ng'ombe, ya maziwa. Nilikuwa naongea na Sungu ya mambo ya coolers ambazo tulidiscuss na yeye na hawa wabunge na PS wa livestock, coolers zaidi ya 28 ambazo zitaletwa Kajiado County kusaidia wakulima na akina mama ambao wanakamua maziwa yao.
Ili isiharibike, ipate soko mzuri, pesa iwe mfukoni vile tuliwaahidi. Hiyo kiwanda ya Athi River ya ngozi, mnajua ilikwama kitambo. Rais amefanya juhudi mpaka kutafuta other investors ambao watakuja Kenani to set up plans ya kutengeneza hii viatu. Unaona hawa waheshimiwa wamevaa hapa mbele, sio viatu cheap, lakini hiyo kiatu ngozi yake ni ngozi ya ng'ombe ya Kajiado, lakini inauzwa ikiwa wet, bei ya chini, inaenda Italy, inatengenezwa kiatu. Ati mimi na Sungu ya tukienda Italy, tunaenda tunanunua kiatu, tunasema nimenunua Pierre Cardin, na hujui ni ile ng'ombe tu ya Sungu ya hapa Kajiado, si ndio? So it is those value additions tulisema tulete hapa. Those Italian companies wakuja waekeze hapa, they create jobs for our people and create better value for the products ya ng'ombe zetu. Ng'ombe isitoke tu nyama, inatoka nyama na inatoka ngozi. Ukienda Italy utapata ngozi ya ng'ombe iko na pesa mingi kuliko nyama ambayo inatoka kwa ng'ombe. Hapa kwetu nyama ndio tunajua hapa Dagoretti kwetu. Sasa tumejua kuna mambo ingine ya ngozi ambayo itatusaidia. Nimeona Oloitiptip ako hapa, atakwambia Ewaso Nyiro wamemaliza tannery pale boda yetu na Narok County, tannery ingine ya Ewaso Nyiro South, ili ng'ombe zetu zote za Kajiado, za Narok ziwe na mahali tunaweza peleka ngozi yetu na bei mzuri. Hapo Mheshimiwa Naibu wa Rais, vile umeambia hawa watu watakufanyia mtihani. Si mmesikia miaka 2 tulikuwa na hesabu shares? Sasa tumesema hii miaka 2 ni ya kuhesabu mtahesabia Kindiki, Profesa Kindiki. Si mnajua ni mwalimu tena wa sheria wa university, ni profesa. Mkimfanyia mtihani mnaona kama ataanguka ama atapita? Eh? Ni msomi, atapita. Sasa mimi na hawa wabunge tutakuwa hapo na fimbo. Yeye na rais, barabara ya Mashuru isipofanywa mtutume tuwanyoroshe, si ndio? Lakini ile kiboko mzuri nyinyi ndio mko nayo. Si nyinyi ndio mko na kura? Si mtatungojea hapo mbele? Na hatuna wasiwasi, and Your Excellency, I am certain even you and the president hamna wasiwasi. Ile mambo mnaambia wananchi mtafanya, muwafanyie mtihani 2027. Kama hawajajenga soko, please tufukuze wao. Kweli si kweli? Kama barabara haijatengenezwa, rais ametuambia huu ndio mwaka wa barabara, si ndio? I am certain wataweza kufanikiwa kufanya hiyo kazi, na tuwaombe Mwenyezi Mungu awajalie, awalinde ili waendelee kutuunganisha wote.